Namkaribisha Mr. Mohamed Faisal, mkurugenzi wa Dodoma Cable TV.
Naam, habari za mchana. Kwa jina naitwa Mohamed Faisal, ni mmiliki wa Dodoma Cable Television. Na niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mfumo wa kibiashara kwa watoa huduma za utangazaji. Labda nikifafanua tu kwamba mfumo wa cable television ni mfumo ambao umeanza Tanzania tangia mwaka 92 93. Tupo kwenye biashara hii zaidi ya miaka 30 kwa hivi sasa. Mfumo wa cable TV ni mfumo pekee yake ambao ni mfumo wa kipekee ambao tuna uwezo wa kuwaunganishia wateja wetu zaidi ya huduma ya television. Tuna uwezo wa kumpa mteja huduma ya simu na pia internet. Vitu vyote hivi vinawezekana kwa kupitia mfumo wa cable television. Sisi ni kampuni pekee ambayo naweza nikasema ni tofauti na makampuni mengine. Labda kwa kuongezea jambo kwa mtoa mada ndugu Patrick alisema kwamba kuna huduma za television huwa unapokosa malipo huduma inakata pale pale kama umeme wa TANESCO. Lakini kwa upande wa cable television sisi kidogo ni tofauti. Tuna uwezo wa kumkopesha mteja. Ni kampuni pekee ambazo una uwezo wa kupiga simu na kuzungumza na mmiliki directly, tofauti na kampuni zingine. Kwa hiyo sisi zaidi tupo kibiashara na pia tunajenga umoja katika biashara yetu na wateja wetu. Mfumo wa cable TV ni mfumo ambao huduma zetu tunazitoa kwa bei rahisi sana, tofauti na kampuni zingine nyingi. Kuna gharama ambazo sehemu zingine gharama ni chini ya shilingi 5,000 ama ikizidi sana ni shilingi 10,000 kwa mwezi. Tumekuwa na changamoto upande wa cable television kwa kuwa tumeonekana kwa kiasi fulani labda tumekosa ubunifu wa kutengeneza maudhui ya kwetu wenyewe. Lakini nashukuru ni kweli hili tatizo limekuwepo, lakini kwa hivi sasa chini ya serikali hii ya awamu ya sita TCRA wameweza kutoa ruhusa hiyo kwamba tunaruhusiwa sasa hivi kutengeneza maudhui yetu wenyewe kwa kufuata taratibu na sheria na vigezo ambavyo vinakuwa vimewekwa na TCRA. Tulikuwa na mengi ya kueleza kuhusu mfumo huu, lakini imekuwa ni ghafla sana kuitwa. Mengine ambayo sijaweza kuyachangia na uhakika kwamba mwenzangu yupo atajaribu kuyaeleza kwa kirefu zaidi, lakini ningeomba tu, kuna jambo moja ndugu Mshana amelizungumzia kuhusiana na ishu ya sheria za hakimiliki. Ni kweli kuna changamoto nyingi sana za hakimiliki, lakini hatuwezi kuangalia matatizo haya yanapotokea, lazima tuangalie chanzo cha matatizo. Tungeweza kuangalia mfano labda kwa nini nchi yetu ya Tanzania iweze kupata hakimiliki za kuonyesha labda ligi za nje, mfano EPL, na haki hizi zinunuliwe na nchi nyingine labda Afrika Kusini. Kwa nini sisi kama Tanzania ama nyinyi kama MultiChoice Tanzania msiweze kununua haki hizi straight kutoka nchi hii ya Tanzania ili kuwe na fair playground kwa wadau wote wa tasnia hii ya utangazaji? At least naona kwamba kidogo vitu vingeweza vikakaa sawa kama mngebadilisha mfumo huu. Kwa jambo lingine ni kwamba issue hii ya exclusive rights ni muhimu sana, isaidie mapato ya serikali. Nina uhakika kwamba inapotokea exclusive rights zikanunuliwa nje ya nchi, kuna kiasi fulani ambacho kinakuwa hakifiki serikalini, na kwa vyovyote vile kuna haki fulani fulani ambazo zitakosekana. Tukiangalia mfano sasa hivi nchi za jirani kama Rwanda labda ama Burundi, wana uwezo wa kutizama mipira kwa gharama nafuu sana. Ni biashara pia wanaifanya, lakini chini ya kiwango cha shilingi 20,000, 19, 20,000 wana uwezo wa kutizama ligi zote kubwa za nje duniani.
Ni tofauti kabisa na huko kwetu sisi.
Mtoa mada, una sekunde 30.
Samahani.
Una sekunde 30.
Ningeomba tu kwamba kwenye issue hii ya exclusive rights tungepata nafasi na TCRA labda tukalijadili kwa marefu na mapana na ndugu zetu hao wa MultiChoice Tanzania, ili tuone kwamba tunafika kwenye hatua ambazo kidogo zina deal sana na biashara, lakini sio exclusivity kwamba chombo fulani ni cha kwangu mimi na kimiliki mimi, fulani haruhusiwi kuwa nacho. Kidogo inakuwa hatuendi kibiashara kwa utaratibu huo. Asante.
Asante sana Mr. Faisal, na mwisho nimkaribishe Mr. Hinoi kutoka barmedastv Mwanza.
Habari za mchana. Mimi naitwa Hirnoi Barmeda, ni mkurugenzi wa barmedastv. Ni huduma ya cable TV ambayo liko Mwanza. Nafurahi kuwepo hapa. Yeah. Mwenzangu ameelezea historia fupi ya cable na tumetokea wapi na changamoto, lakini mimi ningependa kuongelea future ya hii biashara yetu ya cable TV. Teknolojia sasa hivi inavyoenda, huduma ya cable TV inabadilika kuwa na zaidi ya huduma moja ya TV. Teknolojia inaitwa triple play, ambayo mteja kama akihudumiwa na connection yako anapata kingamuzi ambayo itakuwa inatoa internet, itakuwa inakupatia huduma ya TV na pia inakupatia huduma ya simu. Na hivi tunavyoona masiku za mbele hapo ni kuwa cable operators wengi watabadilika kwenda kwenye hiyo teknolojia. Na hiyo ni kutokana na revenues ambazo unazipata kutoka kwenye streams tofauti, na kila mmoja anajua umuhimu wa internet sasa hivi ilivyo, na sisi mitandao yetu yanaturuhusu kufanya kuwapatia huduma kama hiyo. Ukija kwenye malumbano ya copyrights, cable TV pia tuna solution nyingine. Ukienda kuangalia examples za nchi zingine, ukichukua hata Dubai, ukienda India, malumbano ambayo sisi tunayo kwenye mambo ya copyright kule hayapo, na hiyo ni kutokana na kuwa content providers wanatoa chance au packages zao zinakuwa available kwenye cable operations pia zinakuwepo. Kwa wanachokifanya wanaziprice wao wenyewe, wanazitangaza pia wenyewe. Kwa kama mkitaka huduma kutoka kwenye DTH, this is the price. Mkitaka kupita kwenye cable channel ndio zitakuwa hizo za cable na price yake inakuwa hivyo. Kwa sababu end of the day sisi cable operators tunakuwa na infrastructure ambayo tuna carry services hizo. Kwa hiyo tunachokilipisha kwa mteja ni zile services, kwa sababu sisi sio content providers, we don't have content. Tuna rebroadcast channels kutoka kwenye satellite, tunazi aggregate, tunazi package, tunampelekea mteja na tunakuwa na uwezo zaidi wa hapo. Kwa hiyo kama tuweza kuangalia kwenye directions hizo kuwa namna gani tunaweza tuka unite pamoja na cable operators pia wakaangaliwa kuwa one of the delivery partners kuwafikia wateja, na teknolojia inaruhusu kila kitu. Kuna transparency ya accountability pia ipo, and technology inaruhusu kufanya kitu yote hiyo. Kwa hiyo ningependa kuwa hiyo inaweza kuwa solution moja wapo kuendelea mbele huko. Okay, challenges tunazo katika mitandao. Mitandao sasa hivi hapa nyingi hazijawa upgraded to digital, lakini kama kuna mwelekeo, kama kuna clarity ya biashara, then I believe investors wengi watakuwepo kwa ajili ya kuupgrade network zao, na hiyo pia itasaidia serikali kwa sababu cable operators wapo hadi vijijini, hadi kwenye grassroots level wapo. Hakuna sehemu unaweza kukosa operator wa cable sasa hivi, unaweza kukutana na channel 2, 5, 10, 20, lakini yupo. Na kuna advantages nyingi sana na zitaendelea ku mushroom hizi cable operators because hii biashara inaweza kufanyika kwa investment ndogo.
Na ni community service basically, ni huduma ambayo iko karibu sana na jamii, kama mwenzangu alivyoongea, kwa tuna uwezo wa kulipisha hata kwa sababu uko kwenye mji mmoja na unamfahamu mtu, kwa hiyo unaweza kumlipisha pia. Kwa hiyo hiyo ni pia ni msaada moja hapo. Pia ukienda kuangalia mahoteli pale watu wanakuja kuishi kwenye mahoteli nikuta
Mr. Hinoy, umebakiwa na sekunde 30.
Sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri mmepata idea kwa umuhimu wa cable iko namna gani na teknolojia yake inakuwa zaidi. Na kutumia teknolojia ya fiber optic pia tuna uwezo wa kwenda kwenye masafa marefu pia. Kwa hiyo nashukuru, asante sana.